Natamani nijenge hiyo nyumba, sio kwa ajili yangu. Mtu atasimama hivi ataiangalia na ataona juu yake kuna bendera nyeupe imeandikwa in red capital letters, Jesus, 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 Jesus. Na nisipopata mji, I will build it here. So that when I'll be 98 years, I will squeeze my eyes to see the top of the building and see the glory of God and the hope in those who are coming after us. And I will shed the tears of joy and tell Jesus, you are truly the King of Kings and Lord of Lords. I don't know what you want to serve God for. I'm not serving God to purchase a vehicle, to purchase an aeroplane. No, not in the priorities. Hiyo ndio maana nimekwambia mwanangu, fanya vitu mpaka mtu atangaze natoka kwa akina fulani. Hajitaji na jina la babake. Anasema unajua huyo kwao ndio kwetu. Iko na jasho kama yote, lakini sio jasho. Hiyo sio jasho. Ingekuwa haifai ningekupa hii ambayo haina jasho. Maandiko yanasema na Elisha akachukua manto iliyokuwa kwa mikono ya nani? Eliya. Mimi nataka hii taifa iwe na virusi vya Injili. Natamani nisikie Kongo kuna virusi vya Injili. Nisikie Tanzania kuna virusi vya Injili. Nisikie Rwanda kuna virusi vya Injili. Nisikie Uganda kuna virusi vya Injili. Shout yeah! Hautakufa hadi maneno haya yatimie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa hadi baraka hizi zitimie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa hadi usemwe kwa sababu umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe fanyika nyota ya kwenu, ung'ae nyumbani, ung'ae kwa kijiji, ung'ae mijini, ng'aa kimataifa, ng'aa. Okay. Kuna watu wako hapa na wanatoka nchi nyingine. Unatoka taifa lingine uko hapa. Fanya tu hivi kama unatoka taifa lingine na uko hapa. I love you so much. I want to bless you now. Na wale walioko mataifa mengine sasa wakae macho. I want to bless you. I want to bless you. Kuna mwanangu mwingine anatoka nchi nyingine, anafanya kazi fulani, sitaki kutaja kwa sababu serikali ya nchi yao inaniangalia. Alafu mwingine anayeketi na serikali na president akaenda akamharibia mpango, nikamwambia huyo mtu nimemtoa hapo. Alifutwa kazi na president. Alafu akawekwa mtu mwingine. Alafu sasa yeye mwanangu ndiye anatawala sasa. Amen. Kuna mtu anatamani kufanya biashara ya kimataifa. Muulize mwenzako, uko na uhakika kweli ama unapenda kwenu? Wale wanatoka mataifa ya nje na wale ambao wako huko kwenye mataifa ya nje, sasa ni wakati wenu. Na wale ambao wako Kenya, Nilikwambia hii ibada iko karibu ibada ngapi? Ile ya kwanza ilikuwa ni ya wanangu kwa nyumba hii. Listen to me. Ikiwa naitwa mchawi, ni lazima uitwe mchawi. Ubarikiwe mpaka watu wawe na shaka na baraka zako. Ubarikiwe mpaka wakae kwa kikao waseme hii ni nini hii? Hii si ya kwetu. Mchungaji mwingine siku moja aliandika kwa gazeti akasema, mimi sikubaliani na Pastor Ezekiel katika aina ya injili anayohubiri, sababu sijawahi kuisikia popote. Ehe. Jenga nyumba wajawahi ona popote, barikiwa kwa njia wajawahi ona popote. Mwangalie mwenzako mwambie nimekuja mimi, sijawahi, hakuna mtu amezaliwa kabla yangu, nimekuja mimi. Mwambie mwenzako nimezaliwa mimi na sifanani na mtu. Mwambie Solomoni sio Daudi, nimekuja mimi. Mtu sasa ameelewa? Umenielewa? Don't fight that they may understand what you are doing. It is upon them to cope with the changes God is bringing through you. Kabla ya Elisha hakuna mtu alitupa kijiti shoka ikaelea juu. Ushawahi kusoma popote? Kabla ya Eliya hakuna mtu alisimamisha mvua. Ulisikia popote? Unataka nifanye photocopy ya injili ndio waganga waniroge na wanicheke? Na kwambia I'm going to Western just to kill witches na kupeana nyota. Wale ambao wanaombea wachawi waokoke, hiyo mlipewa na Yesu Kristo. Waombeni waokoke. Na nikikutana na huyo mchawi unamuombea aokoke, ataingia kwa jeneza kabla hajaokoka. Sababu si anasikianga injili kila siku. Si wachawi wanasikia injili kila siku? Injili iko hata kwa simu. Mwanangu, leo hii ninakupa kibali. Jinsi ambavyo Mungu alinileta hapa na akanipa umiliki wa hapa, hata mataifa, popote unapokaa, miliki nyota ya area hiyo, miliki nyota ya nchi hiyo. Yeyote ambaye ako hapa na unaishi kwa nchi yenu, na uko hapa na uko na bendera ya nchi yenu, umenipata hapa, jinsi nilivyo uwe vile vile. Jamani, hiyo bendera naipenda sana mpaka naionea wivu hiyo. Naipenda hiyo. Peperusha zaidi. Amen. Wacha nikuulize hiyo swali unaniuliza alafu nikujibu. Pastor, kwa nini unapenda Tanzania? Sijui. Unaipenda sana. Kwa nini? Kuna mtu anatoka Tanzania hapa? Nisamee, napenda nchi yenu. For free. Rais Mama Samia, ubarikiwe. Ubarikiwe. Nchi iliyopambana na corona head on mpaka corona ikaisha. Shout hallelujah. Say yes. Mpaka wazungu wakawakasirikia. Nchi ambao watu wakipigwa na corona, rais anasema and we are going to pray and fast. Tunashukuru hata Kenya tumepata yule ambaye anasema we are going to pray and fast. Amen. Naamini Tanzania walituambukiza kidogo.
Ni ukweli, hata leo hii rais wetu ako Nakuru, ako kwa prayers. Tanzania, Mungu awabariki kwa hizo virusi mlizotuambukiza. God bless you. Oh. Wakenya wameanza kuwa na wivu. Pole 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 pole. Tutoke huko turudi huko. Mwanangu, nchi yenu mahali unaishi, jinsi nilivyo, uwe vile vile huko.
Zaidi ya yote, miliki milima yenye umande wa Bwana, miliki milima yenye dhahabu, miliki miji mizuri. In the name of Jesus.
Mwanangu, yeyote aliyeajiriwa mataifa ya nje, ninanena na mwajiri wako akupe heshima, machozi yaishe katika jina la Yesu Kristo. Upandishwe cheo na mshahara juu yake. Madhabahu haya yanakubariki,
Madhabahu haya yanakubariki. Pokea kibali machoni pa Farao, uwe mkubwa wa Farao na Potifa. Say yes.
Ukiwa hivyo hawatakuonea. Ukiwa hivyo vile ninavyosema, hakutakuwa na ubaguzi wa rangi, maana hawawezi kukubagua. Uko na nyota hawana. Ukiishi taifa lingine, mwanangu,
Kwa hiyo kampuni uwe na nyota wengine hawana, uwe na kibali hawana, uwe na hekima hawana, uwe na ujuzi hawana.
I bless you from this altar. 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 Anayepigana na wewe ateseke mpaka aachane na wewe. Wakulazwa walazwe, wakuota ndoto mbaya waote mpaka waachane na wewe. Anayeteta na wewe, Mungu atete na yeye. Mwanangu, pokea kibali kwa hiyo nchi.
Pokea kibali, pokea kibali.
Kuanzia leo utaona matunda ya kazi ya mikono yako. Hata kama boss wako alilaani pesa anayokupa, yeye ndiye atafilisika mpaka akuongezee mshahara, ndiye aanze kufanikiwa. Aote ndoto ya kwamba wewe ndio unajua,
yeye hajui. Na akienda kwa wachawi, wachawi wamwambie wewe ndio uko na nyota, yuko na nyota.
I came to bless you. I came to bless you. Waliokupangia mabaya kwa muda mfupi, upandishwe cheo uwe juu yao kwa hiyo nchi. Yusufu, I'm blessing you in a foreign land.
My son, I bless you in a foreign land. My daughter, I bless you in a foreign land. Be blessed in the morning. Be blessed in the night. Be blessed during the day. Be blessed financially. Be blessed before the kings. Be blessed before the kings. Be blessed before the presidents. Receive divine favor. Favor in a foreign land. Favor financially. Favor materially. Favor.
Mwanangu, naye kaa Tanzania, unakaa Uganda, unakaa Rwanda, unakaa Finland, unakaa Germany. Mulinipa hizi bendera. Hizi ni roho za mataifa. Nchi ikipinduliwa serikali huwa wanateremsha bendera. Yeyote anayeishi katika haya mataifa,
Mali na baraka za mataifa haya iwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Iwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Shout yes! Hautaishi katika haya mataifa kwa machozi.
Wanangu, haya ndiyo madhabahu yenu. Hii ndiyo madhabahu ya New Life, mahali mnatoanga sacrifice. Ninanena na mataifa haya niliyoshika mikononi mwangu, jinsi ambavyo Yakobo, Isaka na Abrahamu walipewa nchi isiyo yao. Mwanangu, milima ya umande
na mabonde yaliyo na dhahabu na sehemu iliyo na mvua vizuri, kwenye hayo mataifa mutaishi Goshen, mutaishi Goshen. Nendeni muishi na miliki Misri, nendeni muishi na miliki, mumiliki mataifa hayo na mali yao, in the name of Jesus.
Hamutalia machozi katika mataifa haya. Hamutalia machozi katika mataifa haya. Haya mataifa yawatambue jinsi ambavyo Misri ilivyotambua Yusufu. Mwanangu, haukuenda hivyo kwa sababu ya umasikini. Ninageuza umasikini kuwa ni chanzo cha kufika kwa hiyo nchi
na kuitwa mbarikiwa, na kuitwa mbarikiwa. Kwa kuuzwa kwa Yusufu akawa kiongozi. Tawaleni mataifa, tawaleni uchumi, mutawale uchumi wa mataifa.
Among businessmen in those countries, become the best. Be the best in the name of Jesus. Be the best. Control the economy of the nations. Control the economy of nations. In the mighty name of Jesus.
Obama alienda Amerika kama mwana wa mtumwa, akatawala kama mfalme. Tawala! I give you nations. I give you nations. I give you nations. I give you the wealth of nations.
It is not a must that you go there as a king. You can go as a slave and rule as a king. Umetafuta green card, upati. Citizenship, upati. I prophesy you are going to receive the papers, and even your parents will relocate to foreign lands wherever you are,
because your role.
I bless you. I give you the riches of those nations. I give you the best of those nations. May the star of those nations
Become your portion in the mighty name of Jesus. May the star of those nations become your star. Oh, Nebuchadnezzar akampa Danieli jina Belshaza, yani Mungu wa miungu yake. Upate nyota hadi wafalme wabadilishe jina lako, upate nyota ya mataifa. Receive the star to rule nations.
The presidents of these countries did not know that the flags of those countries were being brought here. And nobody knew that after bringing the flags of these countries, God will give you the spirit of wealth of these countries.